Naitwa Bashiri Abdalla Selemani, mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini Chadema. Hapa ni kutokana na kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa hivi majuzi inahusiana na kutengua kauli iliyokuwepo kwamba tusifanye mikutano. Sasa yeye ameibatilisha kauli ile, lakini pamoja na kuibatilisha kauli hiyo, mikutano ilikuwa ni kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini vile vile kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. La kwanza ni nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa uvumilivu na ustahimilivu ambao kwa kweli kwa muda wote wakati yupo kwenye maridhiano, kwenye vikao hivyo amepata mambo mengi na ameitwa majina mengi. Kikubwa zaidi niendelee kumtia moyo ajue kuwa yeye ni kiongozi na mengine yanapotokea basi hayo ayavumilie kama kiongozi wa chama taifa. Pili, niendelee vile vile kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa maana Mheshimiwa Rais amerudi kwenye agizo na kwenye katiba inavyosema kwamba mikutano ni haki ya vyama vya siasa kufanya. Kwa hiyo Mungu aendelee kumuongoza katika hilo, kwamba amegundua kwamba hilo lilikuwa ni agizo batili, basi yeye amelibatilisha na kuliweka sawa. Kwa hiyo nimwombee tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kutenda haki kama ambavyo ameitenda haki hii, kwa sababu ilikuwa inapokwa kwa vyama vya siasa. Jambo la pili, sisi kama Chadema jimbo la Tarime mjini kwa sasa baada ya tamko hilo na baada ya vikao vya chama, hii leo ninavyozungumza hapa kamati kuu imekutana kidigitali, wanaendelea na vikao kwa maana kupanga na kutoa mwelekeo wa nini kifanyike. Lakini nasi kama viongozi wa jimbo tuko tayari kuhakikisha tunakaa vikao vya chama, kuhakikisha tunapanga mikakati ya kuitisha mikutano ya hadhara katika maeneo yetu. Na sisi kama jimbo la Tarime mjini tulipendelea kabisa kwamba moja kwa moja Mheshimiwa Freeman Mbowe aanzie jimboni kwetu kwa sababu tulimuita toka siku nyingi. Kwa hiyo hilo nafikiri watapanga na sisi tutapanga, tutaendelea kumuita kwa maana kwa utaratibu ambao umewekwa kikatiba ili tuendelee kufanya kazi hiyo. Baada ya kusema hayo, kutokana na maridhiano hayo, ni shauri kwamba ni vizuri maridhiano, vikao vya maridhiano viendelee, kwa maana kwamba vikao hivyo vinaleta chachu na vinaleta utawala bora katika nchi na ndio ustawi wa maendeleo katika nchi. Lakini jambo jingine, swala la katiba, Mheshimiwa Rais amelitamka kwamba tutaenda kuondoa ule mkwamo uliokuwepo. Dhamira yangu na dhamira ya viongozi wengine tunajua, kwa sababu mazungumzo yanaendelea ya maridhiano, hayo yote yatakuwepo na tutakwenda vizuri na kuhakikisha maridhiano yanaleta katiba mpya, lakini si tu katiba mpya, yanaleta tume huru ya uchaguzi. Lakini jambo jingine ni pale ambapo Mheshimiwa Rais baada ya kupokea mapendekezo, lakini baada ya kuzungumza na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana viongozi wetu wa kitaifa, kuna mambo mengi wameyazungumzia. Miongoni mwa hayo ni kuhakikisha Wanaondoa yale mambo yote ambayo yalikuwa yanaleta mkwamo kwenye nchi, yalikuwa yanaleta shida kwenye nchi, kwani mfumo uliokuwepo kuanzia 2015 mpaka 2020 ni mfumo ambao ulikuwa ni tofauti sana, na mfumo huo kuondoka, lazima uondoke taratibu, lazima uondoke katika kuhakikisha mambo mengine yanafanyika. Lakini kizuri zaidi, Mheshimiwa Rais amesema sheria zingine mbalimbali zitaendelea kufanyiwa marekebisho. Sheria hizo zinapokwenda kufanyiwa marekebisho ni kuhakikisha ustawi wa nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu yanaendelea zaidi na yanapaa zaidi nchini, lakini pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, hatua hii inajenga heshima kwanza kwa rais mwenyewe, lakini inajenga heshima kwa nchi kwa ujumla, kwani demokrasia na utawala bora unaleta maendeleo katika jamii yetu. Niwaombe viongozi wa kata, viongozi wa matawi, wanachama wote katika jimbo la Tarime mjini, tuhakikishe tunajiandaa kwa muda wowote, wakati wowote tutakapowahitaji kuitisha mkutano wa hadhara, tuhakikishe tunakuwepo, tuhakikishe tunatoa sapoti, tuhakikishe kile ambacho tulikihitaji basi tunakifanyia kazi. Wito wangu kwa wanachama, wito wangu kwa viongozi wenzangu wengine, jambo la kukijenga chama, kuna mambo mengi katika kukijenga chama. Moja ni mikutano ya hadhara, lakini mbili ni vikao vya ndani. Tumepata mikutano ya hadhara, lakini tusisahau kufanya vikao vya ndani, tusisahau kukutana mara kwa mara, tusisahau majukumu yetu ya vikao, tusisahau majukumu yetu yale ambayo tumeomba kikatiba kupitia katiba yetu ya Chadema toleo la 2019. Lakini vile vile sisi kama jimbo la Tarime mjini, Chadema tunaendelea kumsapoti mwenyekiti wetu Freeman Mbowe na kuhakikisha tunashirikiana katika haya ambayo ameanzisha. Lakini sio hilo tu peke yake, sisi kama jimbo la Tarime mjini tuko tayari kushirikiana na vyama vingine ambavyo vitakuwa na mwelekeo wa kichadema au mwelekeo wa kuhakikisha amani na demokrasia ya nchi hii inatamalaki. Hatutakuwa nyuma na tutasonga mbele kuhakikisha vyama tutaungana, lakini kuhakikisha na serikali tutaungana, kwa maana kwamba katika yale mambo ambayo tutakuwa tunakubaliana nayo tutahakikisha tunalinda amani wakati wote wa mikutano yetu, kuhakikisha wa viongozi wetu na jamii yetu na wale wengine wote tukipanda jukwaani, kuhakikisha tunaenda kwa malengo ambayo sisi kukikuza chama, kutafuta wanachama, kuhakikisha chama hiki kinaendelea kukua, kwa sababu sisi kama chama cha siasa lazima tutafute wanachama katika maeneo yetu. Nafikiri hayo ni mambo ambayo sisi kama chama tutakwenda kuyafanya katika jimbo la Tarime mjini.